Hapa kwetu station, lakini na wadau mbalimbali wa sports, basi kuangalia hiki na kile ambacho kimejiri katika wiki hii. Ndio.
Weekend imekuwa nzito sana.
Weekend haikuwa nzito, imekuwa weekend ya changamoto. Kuna weekend nzito na weekend ya changamoto. Labda uzito wake unaokuwa ndio mpaka unasema inakuwa nzito. Uko wapi uzito wake?
E bana Salum, ule ubaya tafsiri yake ubwela wenyewe wanakuambia ukikurudia unauma zaidi.
Ndio.
Sasa wao wanasikiliza kale kanyimbo Yanga hiyo unaifungaje? Imefungwa na Azam Football Club. Wanauliza Yanga imefungwaje?
Unaulizia Yanga imefungwaje au ubaya ubwela?
Yaani Yanga imefungwaje?
Wanaosema habari hiyo nani? Ubaya ubwela au nani?
Yaani huo ubaya ubwela, sasa ubaya si umerudi?
Sasa ubaya mkafanya nani ubaya? Alfa ana slogan hiyo.
Azam Football Club. Ya ubaya ubwela.
Ana slogan ubaya ubwela, ana.
Aliyeanzisha jina la Ubaya Ubwela ni nani?
Waleti Mkayoko. Ndio wao wana ubaya ubwela na imerudia wao wenyewe. Lakini wengine huku kuna ligi safi.
Ubaya ubwela sina maana kule kwenye maamuzi ambayo Young Africans wanapewaga favor ndio imerudia wao.
Mimi sidhani kama kuna favorite ambayo Yanga huwa anapata. Na tumekuwa tukiongea mara nyingi sana ubora wa Yanga. Na hii kwa matokeo ya juzi inadhihirisha ubora ligi yetu namba ngapi? Namba 6 Afrika, au sio? Ehe, kwa hiyo timu bora ikifungwa haimaanishi ubora wake umekwisha.
Ubora wake umeisha. Hamna.
Hapana. Ni ubora, ni changamoto katika ligi, matokeo ya mchezoni. Kwa hiyo ndio maana ya ubora na ukubwa wa timu.
Na ndio maana ya ukubwa.
Umeelewa? Kwa hiyo matokeo yale sisi na Azam, na imeonyesha dabi ya Azam na Yanga ndio dabi ya kweli katika Dar es Salaam hii. Piga ni kupiga, piga ni kupiga. Haiwezekani dabi inapiga mara nne mfululizo, hakuna dabi namna hiyo. Huo ndio ubwege tunaoita ubwege. Umeelewa?
Kwa hiyo nyie mmefanywa mabwege.
Sisi sio mabwege. Sisi tuko kwenye dabi. Ile ni dabi ambayo dabi inakuonesha uwezo wa mwenzako. Kwa yale matokeo ni uwezo wa Azam mzuri, mipango ya uwezo ya Azam mzuri. Tausi amekuja na dili safi, ameweza kuimudu Yanga ambayo ni kikosi bora. Kwa hiyo tunamsifu Azam, ameonyesha dabi nzuri.
Salumu, ni kujiamini kuliko pitiliza, ni kuona kwamba hakuna timu ya kukufunga ligi kuu soka Tanzania bara ndo kulipelekea matokeo yale, au kuna lingine la ziada ambalo wewe unalo unaweza ukashare na wadau?
Mimi nafikiri nabaki pale pale.
Simba yenyewe nasikia imeahirishwa sogeza mbele.
Ubora na muamuzi mzuri ndio maana kuamua mechi ya leo. Sitaki niungane na watu wengine na mawazo yao.
Ndio hapa alikuwa anasema sasa Jumatano utacheza vipi mechi Jumatano wakati press leo?
Mimi nitabaki pale pale kwamba mechi imeamuliwa vizuri, mechi ilikuwa na mpango mzuri ya Azam, wameweza kudhibiti Yanga ambayo ni timu bora, wamepata matokeo.
Basi yule muongo. Wanawake wa kimataifa
Ndio.
Eneo la kiwanja, Mwalimu Miguel Gamondi huwa mnampongeza kwa namna anavyofanya rotation. Mmesema vile kwa Singida Black Stars alipoonekana Dennis Nkane na kazi yake kuifanya vizuri Wonder Kid. Lakini vipi kwa mechi kama ya Azam Football Club? Kwa upande wa Shadrack Boka alitoka kaingia Nixon Kibabage. Au kuiona nafasi ya Kibabage mapema zaidi kabla ya Shadrack Boka?
Kwanza nishuke katika hilo, kwenye interview ya walimu walisema wanafahamiana vizuri sana walimu wale. Baina ya Dabo na bwana Gamondi na bwana Tausi wanafahamiana vizuri. Kwa hiyo hata zile sababu kati zinafanyika za Gamondi, nafikiri bwana Tausi kwa sababu anamfahamu Gamondi ni mtu aina gani, alifahamu hapa mpige KO. Umeelewa? Kwa hiyo mimi si laumu nani sababu ya Gamondi wala ni sifu safu ya ushambuliaji au na mipango ya Tausi. Ndio.
Watani wenu na watania wanasema sasa kama wanafahamiana, Tausi kocha mkuu, Gamondi alikuwa msaidizi tu mpanga koni.
Wanasema wale nani timu Kayoko.
Kwenye mitandao ya kijamii huoni comment hizo?
Sawa, comment mtu ana comment. Mtu ana comment.
Wewe unakubaliana na hilo?
Na wao ni mawazo yao. Eh?
Unakubaliana na hilo?
Mimi sikubali nalo kwa sababu wao walikuwepo kwenye game hiyo, walikuwemo. Wamechezea.
Kama mwamuzi atasimamia tafsiri ya sheria 17, tutarajie kuona Young Africans ikifungwa kwa sababu ya maamuzi ya mwamuzi kutafsiri sheria 17 na lau yasilale kwa upande wao.
Maana yake nini swali?
Kwanza mtangazaji, nikwambie jambo moja. Mwamuzi ni mtu ambaye tumempa dhamana ya kutafsiri sheria. Kwa hiyo na yeye yuko eneo lake analifanya kama jinsi ambavyo amesoma.
Sasa kwenye press tatizo
Matokeo yote ya Yanga kufungwa mbele, sawa, katika ligi hii ni matokeo mchezoni. Na ndio maana nikazungumza kufungwa kwa Yanga mechi ya juzi haimaanishi ubora wa Yanga umepotea, na ligi bado zinaendelea.
nataka nianzie hapa ya mitaa
Tuna mechi ya Tabora. Je, Tabora akipigwa 7 hapa mtasema kanunuliwa, kanunua?
na pete yangu hapo maandiko
Nikio
Na hii subiri kidogo. Na hii mimi matokeo haya yananipa nguvu nzuri ya kuona sasa hata wale walikuwa wanasema Yanga inabebwa, kwanza hizo fikra zao zitoke.
kalia waone anakuja na Kayoko.
Umeelewa eh?
Na mimi nakwambia naenda kwa sababu na title zangu.
Kwamba ni ligi yote mwana kujipanga vizuri ana uwezo kupata matokeo ndani ya dakika 90.
Kwa hiyo wale wanaoamini refa huwa anawabeba waache pembeni, waache mazingira yale. Tujipange katika ligi, ligi yetu ni namba 6 Afrika, tuiboreshe. Kufungwa na kushinda ndio matokeo ya uwanjani.
Yanga hii ambayo ni bora, Yanga hii ambayo imekwenda kupoteza mchezo wa 9 kwenye mechi zake 8, haijaruhusu kupata bao la kufungwa bao la aina yoyote. Ndio Yanga pekee ambayo mpaka hivi sasa inaongozwa kwa fedha ambayo imetozwa faini. Tafsiri yake ni nini nyuma ya pazia? Ni kwamba ndo watu wazuri kwenye kuzivunja taratibu ambazo zimewekwa na mamlaka badala ya kuzifuatisha.
Nikisema kuvunja, mimi sidhani. Kuvunja sidhani. Matumizi ya pesa yote ana jinsi ya kuitumia. Sawa? Ukiwa na pesa kila mtu anakufanyia fitna, pesa yako anaipataje? Anaivunja. Sawa?
Una pesa, unapita kwenye mlango ambao si mlango maalum wa timu kuingilia.
Hakika.
Pesa yako hapo inahusikaje kwenye hiyo pesa?
Ndio maana kwa pesa haihusiki. Ninachokwambia hapa, pesa haihusiki. Mipango ya timu ndio inakopelekea. Kapitia mdirishani. Na wewe pita kama unataka kupita, kapitia juu ya jukwaa, pita.
Sasa ukifanya hivyo utaratibu utakuwepo au itakuwa ni ligi holela?
Ndio maana faini zimewekwa. Maana kumbuke faini kitengo chao cha nini?
Kwa unavunja maksudi ili ulipe faini.
Anayevunja sheria ndio anajenga sheria.
Unaongoza kuwa na imani zisizokuwa stahiki kwenye mpira.
Sio kweli.
Kwa nini upite kwenye mlango ambao sio sahihi?
Mlango gani umepita? Mlango gani umepita?
Mechi ya dabi imekwenda kukuhukumu kwamba umepita kwenye mlango ambao sio sahihi, haujakaa kwenye chumba cha kubadilishia nguo. Kwa maana tafsiri yake pengine wewe uyafanya, ndio maana unakwepa ili usifanyiwe.
Kwa hiyo kama nilipita mlango tofauti, nimeshinda, nimefungwa.
Wamejifunga Simba Sports.
Nani? Kujifunga maana yake nini?
Lakini inaonekana Yanga inaharibu image ya ligi.
Image ya ligi hawa ambao hawajiamini na vikosi vyao.
Image ya ligi inaharibu na matukio ambayo sio kimpira.
Ukisema si kimpira mimi nakosea, nashindwa kuelewa mwandishi.
Vitu ambavyo ni makatazo na ndio maana mmepigwa faini.
Sawa, ndio maana hiyo sheria za faini zimekuwepo kwamba mtu akikiuka afanywe hivi. Sawa? Kila sheria inafanya kazi yake inayohusika. Sawa? Kama Yanga wameona wao walifanya makosa kwa faida zao na wakafanikiwa, basi si mbaya. Ukifanya dhambi ya kufanikiwa wewe haina shida.
Unapongeza kwenye hilo?
Mimi nalipongeza tu.
Nataka matendo hayo yaendelee.
Yaendelee ukiwa na hela.
Tafsiri yako ni kwamba tuyaamini sasa ya Haji Manara wenye akili Young Africans wawili.
Mawazo yake alisema hivyo. Basi tumheshimu mawazo yake.
Wasalie kubaki wawili.
Tuheshimu mawazo yake.
Kwa mawazo yako hayo unayoyawaza, tusalie kuona wenye akili ni wawili peke yake.
Umesema mawazo ya Manara. Tumesema tunaheshimu mawazo ya Manara. Wewe umetoa mawazo ya Manara.
Nimezungumza, nimenukuu kwamba aliwahi kusema baba yake Haji Sunday Manara
Na Jakaya Kikwete.
Aliyesema nani?
mstaafu mwenzenu mwanachama Haji Sunday Manara,
Aliyesema nani? Nani? Tuheshimu mawazo yake.
kwamba pengine na wewe labda dishi likawa limeyumba.
Na mimi hapa. Mimi sisema. Mimi nimesema. Wewe umesema Manara akasema maneno hayo.
Kwa sababu unakubali utaratibu uendelee kuvunjwa kwa sababu Young Africans wana matokeo.
Anayeamini utaratibu unavunja ni wewe unalalamika. Wewe ukilalamika ndio unahisi kila kitu hakijakaa sawa. Lakini sisi tumekwenda pale, tunajua hii dabi ina mambo yake gani. Hivyo unaamini haya Simba kufanya jambo lolote? Wewe unaamini hicho kitu?
Sasa hilo alilolifanya wewe ulilishuhudia, ulilipeleka kwenye mamlaka husika.
Tunajua.
Kwa nini hamjayasemea?
Tulipeke wapi?
Kwa nini hamjayasemea?
Tunajua na wenyewe. Tunajua na wenyewe sisi. Tunajua na wenyewe sisi.
Kwamba kuna yaliyofanywa na ameshindwa kupeleka.
Ukiona mpaka mtu anakwenda kushtaki, maana yake yeye kazidiwa, fani yake imekuwa ndogo.
Lakini Simba hakupigwa faini, bodi ya ligi hawatambui.
Sio na bodi ya ligi atambui.
Ndio maana hajapigwa faini Simba.
Kwa hiyo kapigwa 9 fine, basi maisha hiyo.
Yanga.
Kuna shida yoyote kwa fine?
Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ambaye ni rais wa Young Africa.